Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ba'd. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutembelewa na wageni sehemu ambayo kwamba ni ya chini sana, lakini kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tuliweza kupokea mgeni ambaye kwamba au wageni ambao kwamba walikuwa wakipokelewa kwenye sehemu kubwa kubwa, sehemu za markazi, lakini kwa mafungamano ya Ustadhi Muhammad ikawa na sisi tumebahatika kuwapata wageni kama hawa. Kwa hiyo tuwakaribisha wageni kama hawa, isiwe ni mwanzo kututembelea sisi hapa, wawe wanatutembelea kila baada ya safari yao ya kuja paka huku. Hii ndo Madrasatu Sabqi ambayo kwamba iko Wiyoni mwisho kule Sharif Nasir, lakini imekuwa iko hapa kwa sababu ya pahala ambapo kwamba palipopatikana. Na vile vile madrasa kama hii yasomeshwa manhaji ya kutukuliwa ile ya Mambrui na mutuni ndogo ndogo ambazo kwamba zinapatikana katika madrasa zingine. Madrasa kama hii ina maasatidha wanne tukijumulisha na wale ambao kwamba kuna wengine huja kwa kipindi kidogo tu, tunasema kwamba ni watano, walimu wa kike wawili na wa kiume watatu ambao kwamba ni Ustadh Muhammad na mimi na mwingine ambao kwamba ni mgonjwa na udhuru. Hatutorefusha kwa sababu ya kutunga wakati, tuna kitu kidogo cha kuwasomea ili kwa ajili ya kuwakaribisha nyinyi wageni inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun.
Ingine watasoma mahadhi ambapo kwamba ingawa hawajashika uzuri, lakini mahadhi ya Kilamu ambapo kwamba ni ya mwenye ukarisha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samai dhatil buruj wal yawmil ma'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Wa assalamu alaykum.
Haya shime iwani, iwani, tuisome Qur'ani. Kitabu chake Manani, Manani, kizuri chenye thamani. Kitabu chake Manani, Manani, kizuri chenye thamani. Uitakapo amani, amani, shikana nacho mwendani. Uitakapo amani, amani, shikana nacho mwendani. Hicho kitabu cha shani, cha shani, hukuzidisha imani. Hicho kitabu cha shani, cha shani, hukuzidisha imani. Niyashime iwani, iwani, tuisome Qur'ani. Haya shime iwani, iwani, tuisome Qur'ani. Kitabu chake Manani, Manani, kizuri chenye thamani. Kitabu chake Manani, Manani, kizuri chenye thamani. Ni kitabu cha thamani, cha thamani, ahera na duniani. Ni kitabu cha thamani, cha thamani, ahera na duniani. Ndugu mwepuke sheitani, sheitani maungie njiani. Ndugu mwepuke sheitani, sheitani maungie diani. Haya shime iwani, iwani, tuisome Qur'ani. Haya shime iwani, iwani, tuisome Qur'ani. Kitabu chake Manani, Manani, kizuri chenye thamani. Kitabu chake Manani, Manani, kizuri chenye thamani. Elimu zote zindani, zindani, zatia kila yangani. Elimu zote zindani, zindani, zatia kila yangani. Kula kitu kwa bayani, kwa bayani, si mambo na ushindani. Kula kitu kwa bayani, kwa bayani, si mambo na ushindani. Haya shime iwani, iwani, tuisome Qur'ani. Haya shime iwani, iwani, tuisome Qur'ani. Kitabu chake Manani, Manani, kizuri chenye thamani. Kitabu chake Manani, Manani, kizuri chenye thamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko na furaha kubwa kutembelewa na wageni wetu kutoka Mombasa, na wao wana madrasa zao na skuli, na sisi pia tuko na nia ya kufungua hiyo integrated. Ndio fikra ya kujengwa hapa. Kwa watakuwa wakisoma hapa hapa skuli na madrasa inshallah. Hii ndio nia. Na sisi pia hapa, japokuwa kwa sasa hii huwa hatuendi, lakini wa Jumapili Jumapili kushuka pwani tukafanya games, kucheza boli, mashindano ya kuvutana kamba, mashindano ya kuogelea, au pia huwa sisi tunafanya hapa kila Jumapili baada ya fursa wa Na huwa tunaenda huko, saa ingine tunapika huko huko, watoto wanakula mpaka mchana ndo tunarudi zetu. Kwa hivyo tuna furaha kutembelewa na wageni inshallah. Na sasa hivi wanafunzi wanyamaze, tumsikilize mgeni wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutangamanisha katika sehemu za khairi, madrasa zenye kufundisha Qur'ani ambayo kama ni kitabu cha thamani chenye shani. Allah subhanahu wa ta'ala jana sisi tuwe wenye thamani, tuwe ni wenye shani. Na shani ya Muislamu, kupata shani kwake ni kumtumikia msala na kuitumikia Qur'ani. Ukitaka shani na ukitaka kuwa na thamani, ushikane na nani? Na Qur'ani na Sayyid Walad Adnani sallallahu alaihi wasallam, ndio utapata shani na utapata kuingia yani katika hizbi ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hamutaki? Ha? Sawa, hakuna timu nzuri na yenye kushinda kila siku kama timu ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Timu zingine zote hushinda na hushindwa, lakini timu ya Mtume ni timu ya kushinda kila siku sallallahu alaihi wasallam. Na madrasa hii mnaosoma, madrasa nzuri ambayo kwamba Madrasatu Sabq al-Islamia, sio? Ambayo kwamba imetukua jina kwa ustadhi wetu Ustadh Jaafar As-Sadiq Al-Bid hafidhahullah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie siha na afya, amhifadhi katika safari zake. Ikiwa ustadhi wetu Ustadh Muhammad Abdullah anasoma kwake na ametukua na jina kwake As-Sabqi, maana yake as-sabiquna as-sabiqun, wenye kutangulia. Kwa hivyo na kama vile imeitwa madrasa ni yenye kutangulia, na sisi tuwe wenye kutangulia kwenye ibada, tuwe wenye kutangulia kwenye masomo, tuwe wenye kutangulia kwenye bidii ya kufanya kazi, tuwe wenye kutangulia katika kila lenye khairi. Allah asema kwenye Qur'ani, wasabiqu, asema Allah subhanahu wa ta'ala, sabiqul khairat. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, asema katika Qur'ani baada ya kusema wasari'u ila rabbikum ila jannatin 'arduha as-samawati wal ard, katika nyingine asema fala tanafas, asema fastabiqul khairat. Asema Allah subhanahu wa ta'ala fastabiqul khairat, yani tangulianeni, shindananeni katika kufanya nini? Kufanya khairi. Kwa hivyo madrasa imepata jina zuri, bila shaka walimu ni wazuri alhamdulillah, na sehemu ni nzuri, japokuwa ukiiona utaiona kwa namna kwa bado haijatimia, lakini muhimu ni kutumia maana. Majengo ni ziada, lakini muhimu ni madamu madrasa iko, darasa zaendelea, watoto wasoma, hiyo ndo asas, mengine yote yatafuata baadaye. Kwa madrasa nyingi tumetembelea ziko mashallah, majengo, mafeni, marangi mazuri, milango mizuri ya mivule na nini, lakini hakuna wanafunzi. Faida yake ni nini? Madrasa si jengo, madrasa ni wanafunzi. Hata kama uko chini ya mti unasoma, muhimu ni mwalimu uko, wanafunzi wako, yale mengine ni ziada. Madrasa ilikuwa hakuna hata mwanzo wa Uislamu, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasomesha Waislamu Madina ndani ya msikiti, Ahlus Sufa ndani ya msikiti, lakini madrasa zikaja kufuata baadaye. Kwa hivyo usikuregeshe nyuma wewe kuangalia madrasa mbona iko hivi iko hivi, ukawa huna hamu ya kusoma. Yale mengine yote yatakuja, lakini kwanza ni muhimu wewe kuanza na kuendelea, na mengine yote inshallah atakuwa mepesi. Kwa hivyo tufanye bidii kwenye kusoma, na hiyo fikra mmesikia ustadh anasema ataleta na skuli yote kwa ajili yenu nyinyi. Usichelewe madrasa ukasema nimechelewa skuli, nimezuiliwa skuli. Hata kuzuilia skuli na madrasa itakuwa yote hapa hapa, na michezo yote itakuwa hapa hapa, ndio itakuwa mtahifadhika. Hizi fursa nyinyi mwapata, wengine hawakupata wakati wa nyuma. Watu walitaabika waliopita maskuli, sasa nyinyi mkiwa mwaletewa madrasa pale pale, skuli pale pale, kila kitu kimewazunguka nyinyi, itakuwa ni fursa mnao ni nyinyi kufanya bidii na kusoma. Na nyinyi kusoma, nyinyi ndio mujtamaa wa kesho. Waliosoma katika masahaba wakaeneza dini wingi ilikuwa ni katika umri wenu nyinyi. Inshallah sitaki kurefusha, tauliza maswali mimi. Kila anayejibu swali atapata shilingi 50. Kila atakayejibu atapata nini? Tufahamiana? Kwa hivyo usione haya kujibu, sababu hiyo 50 usikose. Jumamosi leo pata angalau barafu na madafu. Kama madafu ataka barafu. Ice cream, madafu ndio afya, sio? Ice cream maradhi. Na swali la kwanza nauliza, tuko mwaka gani sisi? Onyesha mkono eh? Tuko mwaka gani? Mwaka gani? Nyosha mkono. Naam. Mwaka Juni ni mwaka, Rajabu ni mwaka, Ashura Ashura ni mwaka? Naam. Muharram ni mauliza mwaka, siulizi mwezi. Mwaka. Unajua mwaka?
Mwaka wangapi?
Mwaka wa ngapi huu? Au huyo nyuma yako Muhammad? Mashaallah. Hiyo vile nyote mshindwa jibu peke yake, msichana wa kwanza 100 atapata 100 huyo. Ndugu yako. Wasinde ustadha mwambia labda. Ustadha mwambia. Haya, atapata 100 huyo inshallah taala. So nani? Khadija, mashaallah. Radhiyallahu anha wa ardaha. Haya, chukua tusema, anasema mwaka gani anasema? Nasikia? 1000 sema nyota 1448. Tena 1400 tena. Hiyo ndio mwaka tumeingia, mwaka huu mwaka mpya wa Kiislamu. Sawa? Na mwaka wa Kiislamu umeanza kuhesabiwa kuanzia lini? Kuanzia lini umeanza kuhesabiwa? Kuanzia lini? Naam. Sema usiogope, usiche. Alihija ama alihijri? Mwaka aliohiji yeye Mtume sallam. Naam. Ha? Tarehe 9. Kuanzia lini umeweza kuhesabiwa? Kuanzia mtume kugura kutoka wapi kwenda wapi? Ambayo inaitwa nini hiyo? Sawa, kwa hivyo miaka imeanza kuhesabiwa kuanzia mwaka 1448 baada ya mtume kugura kutoka Maka kwenda Madina sallallahu alaihi wasallam. Na anaweza kunitajia miezi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa pamoja? Unajua ile nyimbo inaitwa Muharram, Safar, na najua? Na najua? Soma. Soma, takupa shilingi 100 ukisoma. Soma.
Mama.
Ha? Muharram, Safar, Rabiul Awwal. Sasa mbona hucha? Ha? Hamtaki pesa? Ah, wewe mkubwa wewe. Mtoto mdogo. Ha? Wewe swali lako litakuja, ngoja. Ah, pamoja basi, pamoja eh? Pamoja. Tapata 100 lakini 100 mpate nyinyi. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadul Ula, Jamadul Thani, Rajab an Ramadhan, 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 Dhul Qa'da and Dhul Hijjah. These are the months of Islam. Sio ama? Ndivyo sivyo? Sasa miezi mingapi hao? 14? 12. Sawa? Eh? Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadul Ula, Jamadul Thani, Rajab and Shaaban. Ramadhan imerejelewa mara ngapi? Tatu. Kwa nini? Sababu ndio mwezi mtukufu eh? Alafu and Shawwal, Dhul Qa'da and Dhul Hijjah, these are the months of Islam. Kwa hivyo hii ndio miezi wafaa kujua. Kuna mtu hapa hajui Januari mpaka Disemba? Nyote mwajua eh? Mbona hiyo mwisho ndo kusema? Ha? Mtu ataka atambue lake kwanza, sawa? Kwanza tambue lako. Mwezi wa saba ni upi katika mwezi wa Kiislamu? Mwezi wa saba ni upi? Mwezi wa saba. Hata hiyo kwa sababu mwezi Muharram, Safar, mwezi naam. Rajab. Haya. Ni dai alafu. Sawa? Miezi minne mitukufu. Ah. Mashallah. Muharram tarehe 9 aitwaje? Tarehe 9 Muharram siku aitwaje? Tarehe 9 Muharram aitwaje? Tarehe 10 aitwaje Muharram? Jana watu wafunga nini jana? Ashura tarehe ngapi sasa? Sasa tarehe 10 ya Muharram
na 9.
Sasa mmekosa pesa nyinyi, majibu mnayo.
Haya. Masahaba wanne, makhalifa wa kwanza wanne aitwa nani? Nani mkono insha sema. Aha. Na kwanza. Abubakar, Bakari. Nani? Hivyo tu, Abubakar tu. Hivyo tu. Sayyidina Abubakar Siddiq. Useme tu Abubakar sawa, si Bakar si Omari. Sema Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Wa pili Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Watatu Sayyidina Uthman bin Affan. Wanne Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah. Vita vya kwanza Waislamu kupigana vilikuwa vita gani? Naam. Vita vya Badr. Nani anaweza kusoma suratul Fatiha kwa tajwid vizuri? Atoe sauti nzuri. Asimama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ndo naye.
آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Mashallah. Usisahau pesa yako, sawa? Maana tanaambia dua ya kutoka nyumbani.
Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwata illa billah.
Mashallah, mpata? Mashallah. Takbir. Maana tansomea dua kuingia msikitini. Kama mwende sini, kama ingia msikitini. Dua baada ya kula. Ndio.
Bismillah.
Baada ya kula.
Baada ya kula.
Hii ni dua
Bismillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah alladhi
alladhi at'amana
at'amana
Sahau. Haya, tusema.
Alhamdulillah.
Ha?
Mama yapotea.
Sawa tena. Haya.
Hii ni dua baada.
Maana itasoma mwanamke, msichana, ndo. Soma.
Ndo.
Wasichana washinda wavulana eh? Ha? Washinda?
Alhamdulillahi alladhi at'amana wa sakana waja'alana minal muslimin.
Mashaallah. Takbir. Sasa inshallah taala tufanye bidii, sawa? Msome madrasa, usiache kusoma madrasa, mheshimu mwalimu, mheshimu mzazi. Msikie ile aya inasema nini? Msoma qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Atani alkitaba. Nini kitabu ni kipi hicho? Kwa nyinyi mshike Qurani vizuri, sawa? Mkishika Qurani vizuri mtapata akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtapata waja'alani nabiyya, maanake mtapata akhlaqi za kiutumi.
Sawa. Kisha akasemaje? Waja'alani aina ma kuntu. Nini maana wasani bisalati? Kushikamana na swala. Kisha wazakati ma dumtu hayya, madamu niko nini? Niko hai. Kisha akasema ni baada hapo, baada ya swala na zaka nini? Barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran. Nini maana yake barran biwalidati? Maana yake kumfanyia wema mzazi wangu. Sawa, kumtendea wema nani? Nani hapa amtendea wema mzazi wake? Usiseme tu ukitumwa waenda. Mama sema naenda mpirani, enda pwani. Eh? Watumika, waingia jikoni wewe. Eh? Ukata mshambua viazi. Wateka mai. Ama shika simu tu nyumbani. Hiyo ndo kazi. Wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran. Hebu tusome tena pamoja. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. Inshallah Mungu atubarikie, ajalie ni watoto wazuri wenye kusoma ilmu ya manufaa, awabarikie maustadhi wetu inshallah taala, ajalie na wao wazidisha fathi na futuhi inshallah taala. Na madrasa yetu Mungu aibarikie inshallah, tukitembelea tena mara nyingine iwe wanafunzi bora na jengo bora pia inshallah taala, na hali mzuri kwa wanafunzi na kwa madrasa yenyewe inshallah taala. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillah.
بالقبول وتمام كل سؤل ومأمول وصلاح
آمين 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 آمين.
وأن الله تعالى يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين، ويجعلنا من العلماء العاملين الزاهدين الخاشعين المتقين الذين لا خوف عليهم
آمين. آمين آمين آمين. ولا هم يحزنون. آمين.
على هذه النيات وإلى حضرة النبي نور محمد المصطفى
صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة وعفوا وأمانا ونصيبا وارزقنا النظر وصل الرحيم
رب العالمين.
ما شاء الله. أدياننا وأنفع وأهلنا وأولادنا. اللهم اجعلنا وإن كنفك من كل شيطان مريد وجبار وذي عين وذي بغي. والسلام وحققنا بالتقوى وأعذنا من موجبات الندامة في الحال. أحسنتم وجزاكم الله خير.